Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Bana White Mapesa, mambo vipi?
Fresh kabisa, tumeamka vizuri, niko happy, namshukuru Mungu, afya kizuri. Kama ulivyosema ndo tunajiandaa kuanza kutoka hapa saa 12 ya hapa, lakini nyumbani kule ni saa 1. Ombi yenu wa Tanzania tuweze kufika salama. Kile ambacho tumekifuata Mungu katuheshimisha, tumeweza kupata matokeo, basi mtuombee tufike salama.
Jana burudani ilikuwa ndani, vipi nje baada ya kutoka? Burudani ilikuwepo?
Burudani ilikuwepo kwa sababu tulipata wenyeji wale ambao wameweza kututembeza katika huu mji. Unajua huu mji wa Rwanda ni mji kama wa kitalii, milima mingi, wana protokoli zao, wana kila kitu cha kwao. Kwa kweli kwa upande wangu mimi nimefurahi kwa sababu nimetembelea maeneo ambayo ndo husika kabisa kwa nchi hii, hususa kama ni makumbusho, lakini na vitu vingine. Nimejifundisha tabia zao, wanajali sana watu wa usafi na kila kitu. Ninavyozungumza hapa saa 12 kwa mfano leo ni siku ya jogging, wanafunga barabara kuanzia saa 12 hii inayoongea, tukichelewa kuondoka mpaka saa 4. Hiyo ni moja ya heshima kubwa sana kwa Paul Kagame, kafanya japo kwa upande fulani kuwaheshimisha watu. Ile human right inayotembea kwa hapa nchini ni nzuri sana kwenye upande wao.
Nini ambacho unajivunia White katika safari hii ambayo wananchi wameweka historia katika mpira wa Afrika?
Najivunia kwanza kuwa na uongozi mzuri na pia najivunia kile ambacho Yanga tulikuwa tunakitamani sana kwenda kukitangaza na kimeenda kutimia. Hivyo najivunia kuwa mwananchi na pia najivunia sana miongoni mwa safari hii kwa sababu safari imekuwa na umoja, safari isiyokuwa na makelele na pia tumejitokeza wengi sana. Nikizungumzia Afrika ni mashabiki wa kwanza kwetu sisi kutoa mashabiki wengi kama 3,000 na kuendelea. Hili jambo kubwa sana, tumeweza kuheshimisha nchi na pia katika hali ya uhalisia kwamba kitu ambacho kimeenda kufanyika ni kwa kuitangaza taifa letu kwamba tuna upendo wa namna gani kuhusu mpira wa Tanzania.
Unadhani kama mechi imeisha au bado tusubiri?
Mechi kiufupi bado ni wakumbushe viongozi wetu pamoja na timu na pamoja na wachezaji pia kwamba bado au ushindi tuliopata mechi bado tutaenda kucheza nyumbani na pia tutaweza kupata matokeo, lakini tusibweteke kwa matokeo haya. Mpira una matokeo ambayo huwa sio mazuri sana. Unaweza ukaona hapa tumeperform, lakini siku hiyo tukaja tukapoteza, ijapokuwa tuna timu nzuri. Kitu ambacho tunatakiwa kukifanya kuwaheshimu hawa El Merreikh, wana mpira mzuri, kwa hiyo tuweze kuheshimu na pia kanuni za football. Unaweza ukabadilika mpira kwa namna yoyote.
Tuma neno moja kwa mtani, maana safari yake inaweza ikawa nzito zaidi kutoka Ndola.
Mtani yale ambayo aliyapanda ndo tayari ameshaanza kuyavuna. Lile pazia ambayo tuliwaambia kwamba amesajili pazia golikipa lile tayari anaanza kuonekana. Kikubwa zaidi niwaambie tu mtani, kama ulifeli mwaka jana na unafeli mwaka huu, mwaka unaokuja jaribu kuiga maendeleo ya Yanga Afrika. Kama kusajili basi iga uongozi wa Yanga ili uweze kusajili. Usiwe na scout wa wiziwizi wanaosubiria wachezaji airport wanaiba, ndio matokeo yake yale. Mnaiba mapazia, mnaiba magorogoja ambayo yanaumia miguuni kila siku. Yule kipa ni mzuri sana. Wasimwache kwa sababu usajili waliofanya ni mzuri sana. Kwa hiyo endelee kuwa naye. Pamoja sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.